Na majira ni saa 9 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 10 majira Afrika Mashariki. Hii ni Baraka1 TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJ, pia ambaye kurushia haya matangazo kutoka DRC. Big up sana kwa wote ambao mko mnatusikiliza. Najua mko wengi kutoka pande zote za dunia, Australia, Canada, USA, East na Central Africa, Jide Kizenga Tembele, King Sedo King from USA, Kizabe Ayeba, Mashaka Yamba, Delone Butoto, mzee wa States ya Maine, asante sana, Dairinda Feza, Dachesha, Asha, wote ambao mko wanakuwa pamoja na sisi, na pia Mama Nyota from Australia, big up sana pia ndugu yangu Kasho C pia hivyo. So nashukuru sana kwa wote, lakini katika masuala ambayo nilitaka niagusie tu hapa kwanza, vita, tuzungumzie masuala ya vita kidogo, afu tugusie masuala ya ba ministre balikuwa nome. Majeshi ya Fardc kwanza imelaani vikali mauaji ambayo yamefanyika Lumbishi na magaidi wa M23. Magaidi wa M23 wamefanya mauaji Lumbishi, hivyo kusababisha pia kuwachukua vijana wadogo wa Mineri kuwaweka ndani ya jeshi lao, ikiwa kwanza ni kuvunja utaratibu wa kimataifa wa Umoja Mataifa. Na pia nataka nikuoneshe Noele Mbachia, mtoto wa guverneri wa zamani wa Kongo Central, ameweza kujiunga na M23. Ndio huyu kijana ambaye mko mnamuona hapo, na aliingia hiyo tarehe 9 jana za mwezi wa 8. Ndio muone kama hii nchi tuko na nchi yenye iko na mabumbafu wa mingi sana. Huko unaona ke biko mu serikali, kumbe bale bale ndio biko banakula njama na M23. Jambo la hatari sana kweli. Majeshi ya Fardc pia wameweza kukanusha kuanguka kwa Nyabibwe, kuanguka kwa Kaniola na maeneo mengine mu mikono ya M23. Kisi niliwaambia depuis juzi. Fardc imesema hapana, Kaniola haiko mu mikono ya M23. Na alafu tutakuja kuzungumzia kuhusiana na teuzi za mawaziri. Tuanze na hili swala la tuanze nyuma afu tuje tunapanda. Sorry. Fardc imeweza kukanusha kuanguka kwa Kaniola na maeneo yake. Majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Fardc kupitia secteur opérationnel Sokola ya pili Sud Kivu imeweza kuzungumza hiyo tarehe 9 na mwezi wa 8, habari ambazo zilikuwa zikizagaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inasema kwamba wamepoteza village ya Kaniola, Munzinzi, Chiriko pamoja na Mulamba tarafani Walungu mkoani Kivu ya Kusini. Kutokana na msemaji wa secteur operation Suli Lieutenant Mbuyi Kalonji Reagan amesema kwamba mambo yaliyotokea ni kwamba mapigano yalikuwa ni makali kati ya wazalendo wakiwa na Fardc huku wakitongana na magaidi wa M23, mapigano makubwa kweli kweli ambacho kilipelekea raia kuweza kukimbia makazi yao, na hivyo wazalendo kufanikiwa kuwapiga M23 maeneo ya Kaniola. Amesema kwamba sisi tumekatazwa kushambulia, lakini tumeruhusiwa kuriposte pale ambapo adui anajitokeza, na ndio hicho ambacho tulikifanya kuweza kumpiga adui M23. So hiyo ni hivyo. Nyingine ni kwamba mtoto alikuwa gavana wa Kongo Central Bwana Noele Mbatshi Mbachia ameweza kujiunga na M23 hiyo tarehe 9 za mwezi wa 8 2025, akijitolea na kusema kwamba yeye ndiye msemaji wa vijana wa Kongo Central.
Msemaji wa vijana wa Kongo Central ndio yenye basemaga, oh, si batoto ya nafasi fulani, niko hapa kwa ajili yenu. Huko kwa ajili ya nani kama unaenda kule juu ya maslahi yako, mshenzi wewe? Umejiunga na M23. Jambo jingine ni hili hapa. Ya, tutagusia lile, tuchukue hili nalo. Mauaji yalifanyika Lumbishi. Yeah, Lumbishi kumefanyika mauaji pamoja na Nyabarongo. Magaidi wa M23 wameua watu Lumbishi na Nyabarongo, na hivyo pia kulazimisha watoto kujiunga na kundi lao la M23. Ni habari na maelezo kutoka Baraka1 TV, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Hivi vitendo vya M23 kufanya mauaji, kubaka, kupora mali za watu ni vitendo ambavyo vinazoeleka. Ni watu ambao wametengenezwa hivyo. Kwa hiyo ambacho tunatakiwa kufanya sio kulalamika tena, ni Fardc kuonyesha nguvu kwamba biso kaka tuza awa et puis tokosala boye boye po to résoudre ba problème oyo toza nango. Mais chaque fois omona bato ba M23 baboma bato, baoviole bato, baoyiba biloko ya bato wana nde. Et alors bato baokufa bosala nini? Ni problème. Wana eza problème sérieux. Gouvernement yenye ilitoka, kila mtu iko desi, kila mtu iko desi. Unajua ifike wakati tusio tunafanya vitu aseme juu ya kusatisfaire nani watu wengine. No. Gouvernement yenye iko na combien? 5 54 membres ku 53. Gouvernement gani? Nchi maskini sa Kongo, mawaziri wote wale, eh? Siwazi kama Etats-Unis iko na mawaziri kama hao. Mainchi tajiri hazina mawaziri wengi kama sisi. Ba ministre délégué, ba vice ministre, ba ministre d'État, ba ministre. Kuko ba ministre délégué, kuko ba ministre d'État, kuko ba vice ministre. Unaelewa hii mafaçon donc hakuna réduction yote yenye ilifanyika. Kumetolewa umoja tu, mmoja, na tuwa tunategemea kwamba bataréduire kufika hata mu 25 ministères. Ma ministères ziko mingi mingi zenye hazina hata maana, haziproduire kitu, hazifaidisha wakongomani na kitu. Félix Tshisekedi, président de la République, biloko osala mon vieux eza bien te. Depuis vous êtes là, est-ce que tu utakuwa ni mtu wa kulalia tu asema oh eza faute na nga te, nga nayebi te, baosala boye boye boye, en tout cas je suis désolé ba Congo. Yani wewe ni kulialia tu, ni kulialia tu, hakuna siku ushafanya na ni correction. Okay ba hapana hapana, nchi ya kwa hivi bwana. Ndio kwa wakati kwa upande mmoja unajitahidi kufanya majambo sawa, lakini haitoshi. Hii ndio mimi nasemaga haitoshi. Huwezi kumpatia mkongomani 20% sur 100%. Hii bado haijatosha. Sur 100% ya pouvoir yako mpaka leo au ya réaliser hata 30%. Hata 30% hii serikali ya Felix haijafikisha. Mais huko unaona watu gisi biko na tapa, biko na tapa Fatshi be, Fatshi be, Fatshi be. Non, il y a des choses, si les choses ne marchent pas, tunasema les choses ne marchent pas. Mambo ikienda sawa unasema oui, là ça va. Unaona? Mnajua sisi hatuweki watu ya kufunga funga maneno, so juu tu anaenda tu na mimi nipige makofi, hapana. Hii serikali ya Felix haina maana yoyote. Huko unachagua watu wenye hawana hata influence yoyote, watu wenye hawatasaidia watu kitu, watu wenye na kwao hawajulikani, hawezi fika kumitingi aseme rassembler watu hata 10 kumitingi hawezi. Kisha hapo ndio mko anapatia baba ba ministère.
Ba vice ministre, ba ministre délégué. Batu wenye ba produire kitu. Unaona hii ni façon yenye iko inadécourager batu. Inadécourager batu na kumpa adui nafasi. Unaona beni niko nakwambia? Na unajua mtu gisi anakuwaga na kata tamaa mapema. Lakini pia hii vitendo vyote ambavyo tuko tunafanyana kwa ndani, na wasii sana ndugu zangu, malgré biloko nyonso Felix azosala, mais topesa monguna tena place ya kokota na ndako te. Hii tumalize sie peke humu humu ndani munyumba yetu. Mzee iko nafanya nyumba mubaya, anashiria nyumba mubaya, sawa, tumalizane naye humu humu ndani. Hapana kwenda kuambia jirani, jirani ndo aje tena humu ndani aingie ndani, kutoka itakuwa ni shida. Na maanisha licha ya faiblesse yenye Felix iko nazo, tumalizane naye sisi wenyewe tu humu humu ndani, tusimpe adui nafasi ya kuingia. Najua kwamba majirani wanasikia fujo mnyumba, fujo walipigana tena leo, mangumi mnyumba me asubuhi wanaona mnatoka nje, tabasamu, bye chérie, bye chérie. Basi usiku zote sikia humu na nini mangumi. Watu wakaushe mehe ile donc mnachanganya bayana baenemi, mnanuniana mnyumba, akirudia tu mnyumba tena mnanuniana, memkiwa nje huko. Felix wana Felix mimi napendaga hiyo utasikia eza faute na ngate ngai nayebaki te, oyebaki te. Alors soki yo oyebi te, nani akoyeba? Yo garant de la nation oyebi te, alors nani akoyeba? Sorry. Donc wana eza bien te, wana eza bien te. Tous les Congolais doivent se mobiliser comme un seul homme, tubakie nyuma ya serikali yetu licha ya manyanga yote serikali iko inafanya. Hii manomination ya baministre haina faida kwetu. Unafikiri ni franga ngapi za baministre biko banapokea? Kime kinaniuzi sana. Huku napatia ministere bo vice ministre mtu vile Anzuluni, Floribert Anzuluni. Ndio ni Mubembe, ni ndugu yangu Mubembe ndio. Lakini mtu sawa ule huko unapatia ministere juu aende afanye nini? Atafanya nini? Hawezi fika Bubembe tu yeye peke aseme na kuya Fizi a mobiliser 20 personnes kwa meeting. Hawezi. Hawezi, hajawahi kanyaga Fizi depuis alivyokuja hapa kwa wakati ya makampani avant pale hajakujaga, après pale ndo akaja, avant pale hajakujaga, kisha baadaye ndo akaja pale wakati ya makampani na alirudia hakupata kura hata moja, sawa, hata yeye peke hakujichagulaga, unaona, depuis arudie mpaka leo hayakuyaga kule. Sasa hivi kisi alikuwa anaomba hapa na vice minister, mtamuona sasa atakuwa Mungu, mtamuona tu atakuwa. Na akifika huku utasikia oh, Fatshi Beto, Fatshi Beto, Mabembe, mkae nyuma ya Fatshi. Ile ndo watafika hapa na kwa sababu Fatshi kuna roho mzuri sana, mnaona anapata ministeri, unaweza atafika. Sio yeye tu, ba mingi wenye donc batu moya ovyo ovyo tu ndio biko napewa ministeri. Bwana, hii nchi inahitaji wanaume. Yeah, kiukweli. Namalizia kwa kusema kwamba RDC bado haijapata wanaume wa kuiongoza. Ba mingi benye biko mule mu gouvernement ni batu ya ovyo. Kwa hiyo biana ba jeune, huu ni muda sasa wa kufikiria tufanye nini juu ya kusaidia nchi yetu. Tuache kuikala nyuma ya wazee. Nchi haina kura, Na iko na baraji inga yenye inena alimenter Afrika mzima. Nchi haina barabara na iko na mali zenye zinakulisha dunia mzima. Nchi haina mahopito, haina manini na iko na kila kitu. Est-ce que vous trouvez ça normal? Ça c'est pas normal. Il faut tujisoulever, tusaidie nchi hii. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Tukutanani saa 12. Mwenye masikio nafikiri atakuwa amenisikia hapo. Chao chao.